Hi guys, so kwa majina mimi naitwa Clementina na ninafanya mazoezi Fayheroes Martial Art Club. So niko hapa kwa ajili ya kuambia umuhimu wa mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa afya yako ya kila siku, kwenye movement zako za kazi, kwenye maisha tu ya kawaida, yanakufanya unakuwa mwepesi, unakuwa productive, unaweza kufikiria vizuri, unavo move around kufanya vitu vyako, unakuwa una afya nzuri na unaweza kufanya vitu vingi sana kuliko unavyokuwa mzito, unavyokuwa lazy. Kuna vitu vingi sana utakuwa na limit ya kufanya. Kwa hiyo karibuni sana kufanya mazoezi Fayheroes. Tuna mazoezi mengi, kuna mazoezi ya watoto, kuna mazoezi ya kung fu, ya ngumi, kuna bootcamp kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo mnakaribishwa, hata ukijiona uko mzito vipi, tutakuwa na wewe, yani tutakusupport. Kwa hiyo karibu sana sana. Kwa mfano mimi sio mwembamba, I can say kwamba mimi ni mtu mwembamba, lakini pia mimi sio mzito. Kwa hiyo ninaweza kufanya mazoezi ya mtu ambaye ni mwembamba kabisa anaweza kufanya, na toka nimeanza kufanya mazoezi naona changes kubwa sana kwenye mwili wangu. Sio tu physical changes, naona pia changes kwenye the way ninavyo move around, afya yangu ilivyo, nimekuwa mwepesi zaidi, nimekuwa naweza kufanya vitu vingi ambavyo before nilikuwa siwezi kufanya, naweza kukimbia kilomita nyingi before nilikuwa siwezi, naweza kusimama kwa muda mrefu, yani naweza kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mwili umekuwa mwepesi. So kuwa mnene sio sababu ya kukufanya ushindwe kufanya mazoezi na haujachelewa. Yani hata uwe mnene vipi, unaweza ukaanza somewhere. Mimi nafurahia sana mazoezi ya tumbo kwa sababu sipendi tumbo kabisa. Kwa hiyo mazoezi ya tumbo ni mazoezi nayoyapenda sana, lakini pia napenda cardio ya mwili mzima kwa ajili ya kuweka moyo wangu uwe vizuri, kuepukana na matatizo ya moyo, magonjwa kama hayo, ma vitu vitu sijui kufaint, kudondoka, kufanya nini. Kwa hiyo nafanya sana mazoezi ya cardio, lakini mazoezi yangu nayoyapenda sana ni ya tumbo na ya miguu pia. Ya mikono kwa sababu mikono yangu haiko bado strong sana, lakini sikati tamaa. Kila siku naendelea, kila siku na push, naamini nitakuwa sawa na naamini nitakuwa strong kwenye mikono, lakini ina changamoto kidogo, lakini haturudi nyuma. Fayheroes tunaendelea mbele, yani hamna kurudi nyuma. Squats is more of like ni mazoezi sana sana I can say ya miguu na hips na kwenye lower body tuseme. So kwa mimi binafsi inanisaidia miguu yangu kuwa strong, sio tu kwa ajili labda ya kuongeza sijui chochote, lakini miguu kuwa strong, na pia kwa mtu ambaye anataka kupata labda shape nzuri na nini, kuwa na tone legs, kuwa na vitu vyako yani vikae sawa. Kwa hiyo mazoezi hayo yanasaidia sana ku make sure maeneo yako ya lower body yanakuwa strong, yanakaa sawa na yawe yanavutia. Kwa hiyo ndio maana napenda sana kufanya squats. Oh, honestly tumbo langu limekaza mno. Yani kwanza ndo kwanza mimi nimeanza. Yani sina hata muda mrefu. Kwa hiyo ndo maana nawakaribisha sana Fayheroes kwa sababu mimi nimeanza hata mwezi bado, lakini I can see a lot of changes kwenye mwili wangu, especially kwenye tumbo langu, kwa sababu ndo mazoezi nayoyapenda sana. Nafanya mengine mengi, lakini tumbo kwangu mimi is a must do kila siku. Kwa hiyo naona changes, naona tumbo langu limebadilika. Kwa hiyo mazoezi ya tumbo nayapenda sana na sina mpango wa kuyaacha. Mimi kwa mimi binafsi I will speak kama mimi ninavyoelewa, nafikiri mazoezi it should be a lifestyle. Hauna haja ya kujirestrict kwenye vyakula wala nini. Unapofanya mazoezi pia hata system yako ya kula itabadilika automatically kwa sababu utakuwa unajua kabisa vitu gani ule, vitu gani, lakini haina haja ya kujirestrict kwamba ukawa unajinyima, unakosa raha, unafanya no. Unaweza ukala vitu vyako unavyovipenda, ukapunguza tu portion, ukafocus kwenye mazoezi, utakaa sawa kabisa. Mimi binafsi sina any strictly diet. I won't lie and tell you kwamba kuna diet naifanya sijui nakula yai moja. I will never do that kwa sababu mazoezi it's my lifestyle. Sina mpango wa kuacha leo wala kesho. Kwa hiyo ninakula vizuri na ninafanya mazoezi, maisha yanaenda. Tunafanyaga nyingi, mwalimu wetu hana mchezo, tunafanyaga nyingi sana, lakini if nikihesabu unaweza I think probably 300 mpaka 500 ndo hapo, yani najitahidigi kupush. Kwa hiyo tunafanya squats nyingi za kutosha. Okay, so the only thing I can say kwa mtu ambaye labda yuko nyumbani anatamani kwa kuanza mazoezi, it's not hard, that's all I can say. Sio ngumu, you can always start somewhere. Na huku hatuchekani. Yani hata uwe vipi, hakuna utakuja mtu atakucheka, sijui we ni mnene sana au we ni mwembamba sana au huwezi, hapana.
Tunasapotiana, tunasaidiana. Kama hauwezi kitu, taratibu tunaenda mpaka utazoea, utakaa sawa. Kwa hiyo karibuni sana Fayheroes, kwa sababu tunafanya mazoezi kwa upendo, yani tunakufanya ujisikie huko nyumbani. Kwa wale ambao hawawezi kabisa, taratibu. Mazoezi ni kitu ambacho unaanza taratibu mpaka unakuja kuwa uko fiti kabisa. Kwa hiyo Fayheroes ni kama nyumbani. Mimi toka nimeanza najisikia kila mtu ni rafiki yangu na wote tuna upendo, tunasapotiana, tunapeana moyo. Kwa hiyo karibuni sana Fayheroes. So hapa chini kutakuwa na handle yetu ya Instagram ya Fayheroes, utaiona hapo tutaweka. Tunaomba ufollow ili ujionee mazoezi mazuri tunayofanyaga na tunayopost. Kuna namba za simu pia, kama unataka kujiunga, kama unataka kupata videos za mazoezi, uta follow au uta subscribe kwenye YouTube channel yetu, utaona kuna handles hapo, kuna handles za Instagram. Kwa hiyo karibuni sana. Namba za simu kama una maswali, unataka kupata ushauri, namba pia zitakuwepo, you can call, you can subscribe na utatufollow Instagram. Tuko na wewe, unaweza. So karibu sana.